Tupite. Sasa jambo la tatu, la nne ni baraka, ni kubarikiwa. Hizo ni hatua ambazo Mkristo ni za kwako na ni halali upite bila kuvuka hata moja. Kwa sehemu ya kubarikiwa ni sehemu ya kwetu. Na nisikilize, kuna watu ambao wanadanganywa waondolewe mikosi, waondolewe laana, hakuna baraka. Sikia, ukiingia kwenye imani umeingia kwenye baraka tayari, na Biblia inasema wewe unatakiwa ufanyike baraka. Sasa kwako hakuna baraka tena, hakuna mikosi tena. Sikiliza Biblia inavyosema, nasema atakayekulaani nitamlani, lakini wale watakao kubariki wewe na wao watabarikiwa. Kwa hiyo hata kama mwingine atasimama kutoa laana kwako wewe uliyebarikiwa, zile laana zinarudi kwake na baraka zinaendelea. Mungu ametuita kubarikiwa. Sasa shangaa, kuna watu ambao wanatangatanga, wanafikiri baraka ziko makaburini. Baraka ziko kwa Yesu Kristo aliye hai. Yaani unashangaa mtu, limegoma jambo hili, nenda kwenye kaburi la babu, nenda kwenye kaburi la bibi. Kule unakusanya mapepo, unabeba mzigo, na Yesu akasema njoni kwangu niwapumzishe ninyi msumbukao na wenye kulemewa mizigo. Kwa Yesu Kristo kuna kubarikiwa. Na hatua hii ni ya kwetu. Tumeitwa tuwe baraka. Fanyika baraka katika ndoa yako, fanyika baraka katika kanisa lako, fanyika baraka katika mtaa unaoishi, fanyika baraka eneo unaloishi, fanyika baraka katika kijiji, fanyika baraka katika mji, fanyika baraka katika hiyo nchi unayoishi na kwenye nafasi ulionayo. Tumeitwa kubarikiwa. Kwa hiyo hatua ya nne ya Mkristo ni baraka. Sisi ni baraka. Hakuna atakayetuondolea. Bwana ametangaza, amesema kukubariki nitakubariki. Uliyeingia katika imani, baraka ni halali yako, na hayo ndiyo maisha ya kwako. Kwa hiyo usije ukajiona kwa namna fulani ni kama mtu mwenye laana laana, ni kama mtu ambaye yani hana mwelekeo na mikosi mikosi. Sisi hatuna mkosi, tumebarikiwa, maana tumeitwa na tumebarikiwa. Aliyetuita ni mwenye baraka zote. Tutakosaje baraka sisi? Maana huyo aliyetuita vyote unavyoviona katika ulimwengu ni mali ya kwake. Sasa kama ni mali ya kwake, sasa sisi tuko eneo gani? Tuko humo humo ndani ya baraka za Mungu. Kwa hiyo Mkristo usihangaike kutafuta makaburi ya babu kwamba una kichomi. Usihangaike kutafuta makaburi ya babu biashara imegoma. Usihangaike kutafuta makaburi ya bibi kwa sababu duka haliendi. Unachopaswa kufanya ni kujitambua kwamba umeitwa na una baraka hapo hapo ulipo. Zidai baraka za kwako. Haleluya.
Amina.
Maisha ya Mkristo yana hatua nne kwa Mkristo aliye halisi. Hatua ya kwanza ni kuitwa. Je, umeitwa unayenisikiliza? Hatua ya pili kufundishwa. Umekubali kufundishwa mahali ulipo? Na hatua ya tatu ni kutumika. Unatumika? Na hatua ya nne ni kubarikiwa. Hakikisha wewe unaziona zile baraka ambazo Mungu amekupa. Yakobo akasema sitatoka hapa mpaka umenibariki. Akamng'ang'ania, maana alitambua baraka ni za kwake. Hakwenda kwa mganga wa kienyeji, hakwenda mahali popote makaburini. Akasema malaika wa Bwana umekuja, na zing'ang'ania baraka zangu mpaka unibariki ndipo niondoke. Akamng'ang'ania akasema hii ni haki yake, anadai. Akambariki, alipombariki ndipo akaondoka. Tumeitwa kubarikiwa. Mungu atusaidie jioni ya leo tunapotafakari ujumbe huu. Maisha yako kama Mkristo utambue yanapita katika hatua nne. Hatua ya kwanza kama nilivyosema ni kuitwa, na hatua ya pili ni kufundishwa, na ya tatu kutumika, na nne kubarikiwa. Na Bwana akubariki kwa ujumbe huu wa leo.
Amen.
Tuombe. Ninakutukuza Mungu liye hai. Wewe ni Baba wa wote wenye mwili. Jina lako liinuliwe Kristo. Tunapoingia katika hatua ya ujumbe huu, ninakusihi e Bwana, useme na ulimwengu, useme na msikilizaji, ili aweze kugundua na kutambua ni mahali gani amekiuka, ameacha, amepotoka, arejee katika hatua hizi nne ambazo Bwana tumejifunza na kutafakari juu yake. Mungu, sema na ulimwengu mzima ya kwamba Kristo, hatua ya maisha yetu iko ndani ya zile baraka ambazo Mungu umetuita. Kristo, endelea kuonekana, litukuze jina lako, tubariki, bariki kipindi chetu, bariki waongoza vipindi hivi. E Mungu, jenga hamu na shauku ya watu kusikiliza na kuona hamu ya kuweza kupokea na kuamini kila ambacho Roho Mtakatifu unakiachilia kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya dada yule, kwa ajili ya kaka yule, kwa ajili ya baba yule. Utubariki sote kwa jina La Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo aliye hai. Amina. Bwana na atubariki. Asante, asante.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Constantine Mkandya Thomas Constantine, mchungaji kiongozi msaidizi wa askofu kanisa kuu la AICT Makongoro hapa Mwanza.
Hey.
Mwalimu, tuko na wageni na tumebakiwa dakika kama 47 tu tuhitimishe.
Nipo. Naam. Ili
Mambo ni mengi mazuri na bado yanahitajika.
naam. Sawa.
Tuna wageni waimbaji.
Sawa.
Baada ya neno, mwalimu, unapokula tunaweza kupiga ugali, si ndio?
Eh. Naam.
Ugali mzito eh?
Mzito.
Si ndio? Si wa Kisukuma.
Ah.
Wa Kikurya.
Wewe.
Sasa ugali na maanisha ugali.
Sawa.
Unashushia hizo maziwa au juisi, si ndio?
Naam.
Afu ndo unasikia chakula kimefika mahali pake.
Kwa hiyo
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba baada ya neno hili tupate wimbo kutoka kwa wageni wetu tushushie, au unasemaje?
naam. Wewe wanao wimbo au wameshafilisika?
Vijana sisi tuna nyimbo nyingi. Mwalimu, kwa kweli
Lakini hebu sikiliza Bwana Msanjosa.
Sema mwalimu, nakusikiliza.
Hebu nisikilize. Nimekuwa nikisikiliza sio wao tu. Nyimbo za nyinyi vijana wa kileo zinakuwa ni ndefu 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 ndefu, lakini tulishaagizwa sisi wahenga wa zamani, wazee ambao tulikuwa vijana zamani, dakika 5 6 zinatosha.
Yes. Mlikuwa wavivu. Sisi vijana bana tuna nguvu nyingi, kwanza sifa yetu. Kwa hivyo tunapiga dakika 10, dakika 8.
Kwa hiyo
Safi. Karibuni sana MVC Makongoro Vijana Kwaya kwa wimbo mmoja, wakati mnajipanga viongozi kuja kusema na wapendwa watazamaji wetu kupitia MCT Makongoro Channel TV, nyumbani kwako.
basi waimbaji wetu wako tayari tena kutuletea wimbo mmoja ambao wanao katika albamu zao ambao tayari naamini wanazo na watazizungumza ikibidi.